Majina yangu naitwa Pastor Margaret hapa wa Elburgon JCM, na tuko na uchungu ya watoto wetu wa vijana. Vijana wetu wanauawa mpaka tunashindwa tutafanya aje. Kama huyu mwenye tuko kwa maandamano siku ya leo, tulimkosa kutoka Sunday. Tukamtafuta, mada tukakuja tukaripoti, hakuna hatua maaskari wanatuchukulia ama hakuna hata kitu wanafanya. Siku ya jana ndio tulipata watu wenye walikuwa wanauza simu yake. Asubuhi tukaamka, vijana wakajitolea wakaenda kutafuta mwenzao na wakampata. Sasa tunaumwa, tunajiuliza hapa kuna serikali? Jua vijana wetu wanauawa karibu na police station. Mwingine alikufa hapa juzi. Tena kulikuwa na maandamano, bado ni karibu ni gate ya polisi. Mpaka tunashindwa, hii serikali inatufanyia kazi. Vijana wetu watakufa mpaka lini? Vijana wetu wa miaka 20, miaka 23, Gen Z watakufa mpaka lini? Na wao wasichana wanaua tu vijana. Tunashindwa, vijana wataenda wapi? Hawana kazi. Kazi yao ni kuwaua, kuwaua. Ukiona kijana anaenda kujiinua, anauawa. Tunalalamika tukiwa wazazi, tunasikia vibaya tukiwa wazazi. Juu kabisa kabisa huyo kijana mamake tunashiriki naye kanisa moja. Na jana tukaenda naye maombi. Na tukasema kijana atapatikana. Tulikuwa tunafikiri atapatikana akiwa hai, lakini tumempata kama amekufa. Tunaumwa moyoni zetu. Tunashindwa, hii ni serikali tuko nayo. Hii ni serikali tuliamka asubuhi kuichagua. Hii ni serikali tuliamka asubuhi na mapema tukasema ingie, na vile wanaua vijana wetu. Tunaoa na nikiwa na mzima vijana wanakufa. Na vijana walijitolea kuwapea kura. Juu kijana wa miaka 23 aliwachagua, lakini siku ya leo hayuko. Tunaumwa. Anaitwa Ngugi. Yeye ni mechanic. Kwa hivyo yeye huwa anatengenezea watu boda boda. Ni kijana anajitolea. Ni kijana alikuwa na familia yake. Ako na bibi na mtoto mmoja. Huyo mtoto ataenda wapi? Mwingine aliuawa hapa. Bado ni kijana wa watoto wawili. Hao watoto tutawapeleka wapi? Kutakaa watoto mayatima mpaka lini? Tunaumwa, tunaumwa, tunaumwa. Watusaidie, na kama wameshindwa na kazi waondoke. Hii serikali yao tumechoka. Hii serikali iondoke. Hatujaiona serikali nyingine vijana wanakufa kama hii. Hatujaiona serikali nyingine tumechagua. Tumechagua kina Jubilee. Tumechagua serikali lakini hii ya UDA vijana ni kukufa tu. Vijana ni kukufa tu, wanakufa kwa nini? Sasa tunaomba serikali muangalie vijana. Kama hamtaangalia vijana, mweke ABC tuwaondoe. Asante.
Kwa majina naitwa Peter Msambi. Leo tunaandamana kwa ajili ya mwenzetu amepoteza maisha, amepatikana ameuawa na hatujapatiwa reason kwa sababu gani ameuawa, na sio kitu mara ya kwanza imefanyika. Kitu inafanyika inafanyikanga. So ikifanyika wanataka kuchukulia kama kawaida. So sisi kama majensi lazima tuandamane, tutafute haki ya mwenzetu. So unavyoona hivi biashara zimefungwa, kila kitu iendelei, mambo imesimama, biashara zimesimama kwa sababu ya maneno. Sisi tunafuata haki yetu, kwa sababu tukinyamaza kesho hujui itatokea wapi. Ndugu yako atauawa, huyu anauawa, juzi Richa ameuawa hapa hivi, imenyamazia hivi, imeenda hivi. Tena mwingine ameuawa mpaka mtupo kwa mtoni. Sasa tunyamaze mpaka lini? Sisi tutaandamana mpaka vile haki itatendeka. Ama aje wenzangu?
Watapigwa mawe huko. Kuna wanakimbiza mpaka polisi wanafika, wanatoa bio.
Hao watu wananitafuta.
Ah. Ni kamwana kanini kalizoni. Ni mzee, okay, si vijana. Sio kama watu wengine wakamuunga mkono kwa hii
Ingekuwa mbaya.
Sasa nimesikia kamera. Hizi kamera zako. Niuliza sasa mimi naumia kama Unaniumiza, utaniumiza.
Tafute moja sasa. Vizuri.
Kasarani ni hii
Kaa slum, tunakaa slum. Though kuna nini, unaona kuna modern house.
Kuna burudani. Wamechoka.
Kuna kajamaa kanaitwa Kim kana
Oh, nĩ kwĩihũria magĩcoka matigagĩka atĩ. Kwendia guoya. Matiga kũhũrwo mahiga.
Lakini unaona hiyo operation ni askari wa
Tena huko.
Nasema muingie ndani ama msikii maneno. Msikii maneno.
Ingia ndani.
Twende, twende tu.
Piga hiyo! Piga!
This is Vietnam. So guys, this is the place where the body was found.
Tupatie mwili. Hata walituambia. Ah, umeelewa?
Wameshika.
Sasa unajua tuweze.